Vipi?
Poa kabisa ise.
We ni moja kati ya wasanii ambao siku ya leo mna perform katika tamasha la Chama cha Mapinduzi CCM. Kama tunavyofahamu tumetoka kwenye janga la virusi vya corona.
Yeah.
Ukiwa kama msanii kulikuwa hakuna shows, wasanii wengi walistop kufanya kazi, labda kazi za kuelimisha tu kuhusiana na masuala ya corona. Unadhani badala ya corona hii kuisha nchini ama kupungua, sasa hivi ni wakati sahihi kwa msanii kuachia kazi au kuachia ngoma mpya?
Yeah, ninaona ni wakati sahihi kwa sababu tumetoka kwenye taharuki, kwa hiyo sasa watu wanahitaji kurelax, wanahitaji kusherekea, wanahitaji kufurahia. Na nadhani wimbo mzuri wa kutoa sasa hivi ni wimbo ambao utawafanya watu at least wafurahie kidogo. Mimi mwenyewe nafikiria nitoe kangoma fulani, ligoma fulani hivi la mapenzi, mapenzi hivi, watu tu wa enjoy. Kwa hiyo naona ni nyakati nzuri za kutoa wimbo kwa sababu watu walikuwa wanasikiliza sana nyimbo za ujumbe, kwa hususan kutoa ujumbe kuhusiana na masuala ya corona. Sasa wanaweza kusikiliza vitu vingine wakafurahia zaidi.
Unahisi ngoma itaenda kweli? Kwa sababu sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi mkuu, watu wengi wana focus na masuala ya uchaguzi. Unahisi ukiachia ngoma itatembea kama kipindi kingine?
Mimi siamini kwamba kuna nyakati za kufanya wimbo na nyakati za kutoa wimbo. Sio kweli. Mimi ninaamini wimbo unaenda tu muda wote. Mimi ndo msanii pekee ambaye huwa siangalii nitoe lini wimbo. Yaani huwa naangalia tu kwamba hizi ni nyakati za mimi kutoa wimbo. Haijalishi sio kitu gani kinaendelea au kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo mimi nadhani ni nyakati tu za kawaida, kwa sababu huwezi kusema kwamba mpaka kampeni ziishe au uchaguzi uishe ndio utoe wimbo. Yaani kwamba watu wasisikilize nyimbo mpya kwa miezi miwili nzima itakuwa ngumu. Kwa hiyo ni sawa tu kutoa wimbo sasa hivi.
Lakini Kala Jeremiah, umeonekana wewe ni msanii ambaye mara nyingi unatoa nyimbo za kuelimisha, sio za mapenzi peke yake, lakini hatuja kuona kutangazania kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi kama ubunge. Tumeona wasanii wengine. Unadhani kwa nini wakati tayari ulikuwa umeshajitengenezea platform nzuri, nyimbo zako nyingi za kuelimisha kwamba watu wafanye hivi wafanye vile, kwa nini imekuwa kwako ngumu wewe kutoa nia kwenda kuchukua na fomu kwa ajili ya kugombea nafasi?
Kwanza mimi huwa sifanyi nyimbo za ujumbe ili nije baadaye nigombee. Huwa nafanya nyimbo za ujumbe ili nisaidie watu, niokoe watu, niguse maisha ya watu. Kwa hiyo sasa kutokana na kazi ninazozifanya ndo watu wengi wamekuwa wakinisukuma sana niingie kwenye siasa. Nimeshaomba kugombea ubunge mwaka 2010, nimeshaomba kugombea ubunge mwaka 2015, 2020 ndio ilikuwa kasi kubwa sana. Lakini tu ni kwamba mimi ninaona ninachokifanya nakifanya kwa sababu nakipenda na naamini kwamba ninachokifanya ni kitu sahihi. Nitaendelea kufanya hicho ninachokifanya, na pengine watu wananipush kwenye ubunge. Mimi naona tayari ubunge nimeshaufanya kupitia muziki. Kwa hiyo nikiingia kwenye siasa, sio kwamba sitaingia kwa sababu watu wengi wananisukuma, lakini siku nikiingia kwenye siasa basi nitaingia nikiangalia zaidi kugombea urais ambao ninaamini nikiwa rais ndo nitaleta yale maono hasa ambayo yako ndani ya kichwa changu. Kwa hiyo nikiingia kwenye siasa hata kama itakuwa ni kupitia ubunge, lakini sitaingia kwenye siasa kwa kushawishika kuwa mbunge. Nitaingia kwenye siasa kwa kushawishika kushika mamlaka ya nchi ili niweze kusaidia wananchi zaidi.
Lakini tukiangalia mwaka 2020 umekuwa mwaka wa mwamko kwa vijana wengi sana kwenye masuala ya siasa. Tumeona wasanii wengi wa muziki pamoja na filamu wamejitokeza kwa ajili ya kuwania nafasi mbalimbali. Unadhani kwa nini wamepata chachu hiyo kwa ajili ya kujitokeza kuwania nafasi hizo? Na unadhani kwa nini watu wengi imekuwa tofauti na walivyokuwa wanatarajia?
Kwanza ninadhani ni kwa sababu ya rais mwenyewe amewaamini vijana, ameonyesha vijana kwamba wana nguvu, amewapa nafasi. Sasa ile unajua rais ana kila anachokifanya watu wanakichukulia kama ndo maisha yenyewe. Kwa hiyo ame-inspire vijana wengi kujitokeza. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mimi kama balozi wa vijana ninamshukuru sana kwa kuwapa nafasi vijana, kwa kuwaamini vijana na kuwahamasisha vijana kujitokeza kwa wingi katika kuhakikisha kwamba wanagombea sehemu mbalimbali. Mimi kama balozi wa vijana tuna kampeni inaitwa Kijana Smart, ambao tunahusia sana vijana kuhakikisha kwamba hawaiachii kila fursa. Kila fursa waingie, kila fursa tuingie, kila fursa tufanye. Vijana ndo taifa, vijana ndo dunia, kwa sababu asilimia kubwa ya wakazi wa duniani ni vijana. Kwa hiyo kwa maana hiyo tafasiri yake ya rais ni kwamba dunia ni ya vijana. Kwa hiyo vijana wakijitokeza kwenye sehemu kama hizo, nadhani ndio jambo linalotakiwa kufanyika.
Tusingemuona Kala Jeremiah kwenye tamasha hili kubwa la CCM ambapo kuna watu wengi sana. Labda ungekuwa unaendelea na kazi zako nyingine. Kuna hasara yoyote ambayo unadhani ungeipata?
Ya, ningepata hasara kwa sababu mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuongea na vijana kuhusiana na masuala ya kuambia kwamba rais wetu kafanya mambo makubwa sana. Mimi binafsi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanachukuliwa kama mpinzani kabisa, kwa sababu nilikuwa napinga, naponda, nakemea sana kwa nguvu kubwa ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma. Lakini sasa kaja mtu ambaye yeye anafanya kwa vitendo, amelichukua lile dude ambalo sisi tulikuwa tunalisukuma, yeye kaja akalichukua kwa mkono mmoja akalitupa kule. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mimi kama kijana ninayejitambua ni lazima sasa nihakikishe kwamba ninaunga mkono kile kitu ambacho nilikuwa natamani kifanyike, sasa kimefanyika.
Na Kala Jeremiah, umekuwa msanii mkubwa kwa muda mrefu na umeendelea kutoa hit song, lakini muonekano umekuwa tofauti na wasanii wengine ambao labda wanategemea kiki au wanaonekana wanatembea na wanawake ili Anajua tu muziki wake, mambo mengine ameweka private. Unawashauri nini vijana ambao wanaingia kwenye game ili nao waweze kufika juu, labda siri gani ambayo unaitumia mpaka kufika?
Mimi nadhani kila mtu anayeingia kwenye muziki anakuwa na mpango wake kichwani, anakuwa na kile kilichomsukuma kuingia kwenye ubunge au kwenye, I mean kwenye muziki. Kwa hiyo mimi nimeingia kwenye muziki ili nifanye ninachokifanya. Kwa hiyo nitafanya ninachokifanya peke yake, lakini nitaacha maisha yangu mengine nje kwa sababu sikuleta maisha yangu kwenye sanaa. Nimeleta sanaa yangu kwenye sanaa na ninachokifanya ni kuprovide sanaa kwenye sanaa, na hicho ninachokifanya. Kwa hiyo maisha yangu binafsi nayaacha pembeni. Kwa hiyo kama ninalima ni mimi mwenyewe, kama ninafanya biashara ni mimi mwenyewe, kama ninafuga ni mimi mwenyewe, kama nina wake wanne ni mimi mwenyewe, kama nina watoto 6 ni mimi mwenyewe. Hiyo haihusiani na huku na wala haiwezi kusaidia chochote. Kama Mtanzania akajua mimi na watoto 6, haimsaidii chochote. Ila anatakiwa kujua kwamba
Jamani, Mbasha ameingilia katikati kwenye interview, lakini naye ni mmoja kati ya watu ambao
Mzee wa Sato, niko na mzee wa Sato.
anaitwa Mzee wa Sato huyu.
Mzee wa Sato.
Huyu ndo anamaliza Sato wa Mwanza.
Mzee wa Sato. Yaani Sato wenyewe akimuona anakimbia. Kala mwenyewe nambari 1.
Mkiwa wote kama wasanii, kuna issue nzima ya TCRA kwamba kila msanii anatakiwa alipie pesa kwa ajili ya YouTube channel. Mnadhani kulipia ile pesa mtakuwa kuna faida ambayo mnaipata? Kwa sababu kuna wasanii wengine ambao ni wachanga ambao hawawezi kufikisha hata viewers 1K. Kwa hiyo mnadhani mtakuwa mnafanya kazi ama mnaifanyia kazi serikali?
Kwanza inatakiwa lichakatwe au lifikiriwe, kwa sababu kuna uliowasema wewe wadogo ambao kiukweli hawataweza kutoa laki tano, lakini nao wana content wanataka ziingie mtandaoni, na content zao zikiingia mtandaoni wakipata ile hela kidogo ambayo wataipata, kuna makato ya serikali ambayo serikali itayapata. Kwa hiyo pengine serikali iangalie kwamba ni kwa namna gani siyapoteze haya mapato ya watoto ya vijana wadogo ambao hawana uwezo wa kulipa 500,000, lakini wana uwezo wa kuingizia serikalini hela kidogo kidogo, na hiyo hela kidogo kidogo zikiwa nyingi zinakuwa hela kubwa. Kwa hiyo ni kama mlina asali tu ambavyo anachonga mzinga na ule mzinga anawaacha nyuki waingie wenyewe, alafu akija waacha nyuki waingie wenyewe anarina asali. Wafanye hivyo.
Mbasha, unazungumziaje?
Ili jamaa lina akili sana. Ila kavaa rangi sio ya chama. Umekwama wapi mzee? Na nyimbo yako inapendwa rahisi, unakwama wapi? Alichoongea Kala ndio ninacho nukuu.